Na mpenzi mtazamaji wa TBC1, nyuma kamera ni Egidius Audax na hapa ni mjini Kigoma, na hiki ni kipindi kipya kabisa cha Wapo Wapi kutoka TBC1 kikizungumzia kuhusiana na wakongwe ambao wameweka msingi katika mchezo wa mpira wa miguu. Tumetoka mbali na hapa tulipo tunakwenda kufikia nchi ya ahadi katika mchezo wa mpira wa miguu. Naam, hapa mjini Kigoma tunaye mwamuzi mstaafu wa zamani sana huyu, lakini bado anaendelea kutoa juhudi zake na nguvu zake katika mchezo wa mpira miguu. Si mwingine bali ni Nasoro Hamdun. Nasoro Hamdun, karibu sana katika kipindi chetu hiki cha Wapo Wapi.
Asante sana.
Na labda tungeanza na historia yako ili wapenzi watazamaji wetu wa TBC1 wapate kuelewa katika kipindi hiki kipya kabisa cha Wapo Wapi. Historia yako Nasoro Hamdun, ulipoanzia mpaka ulipo hivi sasa.
Ni kweli mimi kwa sasa hivi ni miaka 60 iliyokwisha, Mwenyezi Mungu amenitoa, amenileta hapa duniani, na historia yangu katika mchezo ilianza mwaka 86. 86 hapo ndipo nilipoingia kwenye tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu kupitia upande wa waamuzi. Kabla hapo nilikuwa mchezaji wa mpira katika maeneo ya mashule, lakini mambo ya majukumu ya maisha na nini, nikaendelea na shughuli zangu za kawaida. Kufikia 86 nikaingia rasmi kwa kupata kozi kwa ajili ya kuchezesha mpira nchi hii.
Na ni kipi ambacho kilikuvutia mpaka ukaingia katika masuala ya uamuzi wa mchezo wa mpira wa miguu, Nasoro Hamdun?
Ni kweli nilivutiwa mimi tangu niko shule za msingi au shule za awali na za msingi, nilikuwa mpenzi sana wa mpira wa miguu, na mpaka shuleni nilikuwa kapteni wa timu za mpira wa miguu, lakini mpira wa miguu ulikuwa kwenye damu. Isipokuwa baada ya kumaliza zile shule tu nikawa tena katika kuhangaika na maisha huku na kule, kufanya kazi maeneo ya serikali na nini, nikawa nipo. Lakini nilipotokea kozi ya uamuzi, niliipenda sana kozi ya uamuzi, na mimi nilivyoingia hapo nikajifunza na nikafaulu na nikaanza kuchezesha mpira nchi hii.
Na wengine huo wanapata ushawishi kutoka kwa wale wa zamani. Kwa mfano, tulikuwa na waamuzi bora kabisa kina Kasim Chona, unazungumzia mtu kama Kawambwa, wengine akina Saidi Almasi, wachache kuwataja. Pengine unafikiri ni nani alikuvutia wewe katika uamuzi?
Ni kweli mimi nilipenda tu kwa kutoka hapo nilikuwa sifuatilii sana masuala ya uamuzi, lakini nilivyoingia kwenye kozi ya uamuzi, sababu mwalimu wangu wa kwanza alikuja kunifundisha hapa alikuwa marehemu Mohamed Nyama. Marehemu Mohamed Nyama alivyonifundisha mimi ndipo nilipoanza kuingia kwenye tasnia ya uamuzi, na baada ya kukutana sasa na wimbi la waamuzi wakubwa kabisa, nilikuwa nikiwasikia kwenye redio tu, akina Kawambwa, akina marehemu Mzee Kawambwa, akina marehemu Nyamwela huko Morogoro, kina Liaunga tuchezesha nao, lakini kwa wakati huo walikuwa kina marehemu Mzee Kasim Chona, marehemu Mzee Zuberi Bundala, yeye mwenyewe marehemu Kasim Chona na waamuzi wengi sana, ambao baadaye ndio nikuja kujua kwamba kumbe hii nafasi ina magwiji wakubwa kabisa wenye taaluma hii.
Kina Liaunga. Na tukianzia hapo, Nasoro Hamdun, pengine unazungumzaje misingi ambayo waliiweka hawa ambao umewataja katika mchezo wa mpira wa miguu mpaka hivi sasa tunaelekea kuwa bora zaidi katika mchezo wa mpira wa miguu?
Ni kweli mimi nilipoingia tu, kwa sababu kwanza tulikuwa tunafanya mtihani Tanzania nzima, na bahati nzuri ni mara moja tu kwa mwaka, na kumbe kukawa na watu wengi walijitokeza kwa ajili ya kufanya mitihani, lakini bahati nzuri katika watu waliofanya mitihani zaidi ya wanafunzi 500 na kidogo, lakini ni wanafunzi 9 tulipata grade A, na mimi mmoja wapo nilipata grade A. Nashukuru sana. Na nilivyoingia hapo ndo nikakuta misingi ya hawa wazee walivyoiweka. Hawa wazee walikuwa ni watu waadilifu sana, walikuwa na upendo sana, walikuwa na kuelimisha mtu, japo walikuwa wanafikiria kwamba teknolojia ya zamani ya uamuzi haikuwa kama hivi sasa hivi, lakini wao walitengeneza misingi mizuri ambayo ninaamini kabisa mpaka kuwepo kwangu hapa katika nafasi hii nilionao sasa hivi ni misingi yao mikubwa kabisa na maadili walionifundisha kupitia tasnia ya uamuzi.
Ndio. Na pengine unazungumziaje kipindi hiki cha Wapo Wapi, kipindi ambacho kinarushwa kupitia TBC1, ni katika kuenzi yale ambayo mmefanya ninyi katika mchezo wa mpira wa miguu, mkiwepo waamuzi, wakiwepo wachezaji wa zamani unaozungumzia kina Sunday Manara, kina Kibadeni na wengineo ambao tutakuwa tunazungumza nao hapa. Tutazungumzia pia viongozi wa ambao walishiriki katika namna moja ama nyingine kuenzi mpira wa miguu ambao bado wapo hai. Pengine unazungumziaje katika kipindi hiki ambacho kinarushwa na TBC1?
Kwanza mimi napenda sana kuipongeza TBC, hasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia, kwani imekuwa ni chachu sana kuhakikisha kwamba sisi Wapo Wapi ambao ndio sasa tunatafutwa au tunafuatwa mpaka sasa hivi kuonekana. Hii ni namna gani mama kweli ni mlezi wa taifa. Lakini TBC imekuwa ni chombo ambacho kina mafanikio makubwa sana. Japo chombo cha zamani, lakini kila siku kinajigeuza kama kinyonga. Kinaendana na maadili, kinaendana na hekima, kinaendana na kila jambo. Na kweli TBC imefanya jambo kubwa kabisa hili, na sisi leo tunajiona kwamba tupo kweli katika nchi hii.
Maana unapozungumzia mafanikio ya timu yetu taifa ya Tanzania ya wanaume, timu ya taifa ya wanawake ambayo inaendelea kufanya vizuri, ukizungumzia vilabu vinavyofanya vizuri kimataifa, Simba, Yanga, lazima uzungumzie pia wachezaji ambao waliweka misingi na uzungumzie waamuzi wa mchezo wa mpira wa miguu pamoja na viongozi pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo umezungumza, ambayo sera mojawapo ya nchi, sera ya chama kinachotawala ni michezo imo ndani yake.
Ni kweli sasa hivi haya yote yamefanywa, kuna watu ambao ndio walikuwa chachu au ndio waanzilishi wa ile jambo. Baba wa Taifa, yeye ndio alitusababishia Watanzania tuwe wamoja, lakini alikuwa ni mwanamichezo. Na nyinyi mlikuwa mnaona mashuhuda, sisi tumekuwa tunakuta alikuwa ni mrafiki sana mchezo wa bao. Lakini hata mpira wa miguu baba wa taifa alikuwa na uwezo. Akina marehemu Mzee Amani Karume wameshiriki kwa kasi kubwa kabisa kuendeleza mpira nchi hii. Haya, sasa hivi mafanikio yote unaona timu ya taifa haya, timu za vilabu vikubwa vipendwa, timu ambazo sasa hivi za kina mama, timu ya taifa ya wanawake pamoja na JKT Queens na Simba Queens na ushiriki katika mashindano ya kitaifa, Simba na Yanga kwenye mashindano ya kimataifa. Haya yote ni misingi mikubwa iliyokuwa na viongozi. Kulikuwa na viongozi wakubwa. Mimi nimeingia wakati wa marehemu Mzee El Mamri, alikuwa ni kiongozi mwenye wadhi mpaka akawa ni mmoja wa wajumbe katika CAF kule. Lakini walimpokea akina marehemu Mzee Mohamed Musa, akina marehemu Mzee Mohamed Ndolanga, Mahmoud Ndolanga, lakini Mzee Tenga ni mtu aliyeleta mageuzi makubwa kiutawala. Lakini hakika sasa hivi mwanasayansi mkubwa wa mpira nchini ni Rais Karia. Rais Karia ameonyesha kwamba ameingia kukokota yote ya wazee kuweka hapo, na yeye mwenyewe kaingiza sayansi nzuri, ndio mafanikio makubwa. Kwa hiyo ukiondoa wachezaji wa zamani akina Mzee Sunday Manara, akina Abdalla Kibadeni ambao mimi sikujaliwa kuwachezesha, lakini niliwasikia na tuliwaona tungali wadogo, akina Sande hapa Kigoma alikuwa anakuja, lakini wachezaji wengi sana ambao sasa hivi ilikuwa ndo chachu kabisa kusababishia wachezaji wengi wajulikane, na hao ndio walisababisha maendeleo mazuri makubwa. Pamoja na waamuzi wa zamani hao ndio walisababisha misingi ambayo tunao mpaka hivi leo sisi, na sisi tunaandaa misingi kuelekea kwa wanaokuja hao.
Na mpenzi mtazamaji, kipindi ni Wapo Wapi kikizungumza na Nasoro Hamduni, mmoja kati ya waamuzi bora kabisa waliopata kutokea katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Kipindi hiki kitakwenda mbali zaidi kuzungumzia pia na wachezaji. Hapa tunazungumza na mwamuzi, tutazungumza na waamuzi na viongozi wa mchezo wa mpira wa miguu ambao walikuwapo na ambao bado wanaishi mpaka hivi sasa. Lakini pia tutazungumza pia na ambao waliwahi kuwa watangazaji. Manake Nasoro Hamduni, unapozungumzia mchezo wa mpira wa miguu kuna watangazaji pia wa zamani, ukiacha akina Abdul Masudi Jawewa enzi hizo, akina Juma Ngondae, mpaka wakaja akina Tido Mwando, akina Charles Hilary, lakini TBC ndio pioneer, ndio mwanzilishi wa matangazo ya mchezo wa mpira wa miguu tangu miaka hiyo, enzi ya Gossage na kadhalika. Hili nalo unalizungumzaje? Kwa sababu nao watakuwa play part kubwa sana katika kukuza mchezo wa mpira wa miguu hapa Tanzania ambao tunajivunia hivi sasa.
Ni kweli pamoja na jitihada zote tunazozifanya katika maisha, lakini matangazo ni kitu muhimu sana. Kwanza mimi naipongeza Radio Tanzania ambayo sasa hivi kwa mafanikio ni TBC.
Enzi hizo akina Mshindo Mkeyenge, RTD,
Mshindo Mkeyenge, akina Abdul Omar Masudi, japo mimi lakini mtu ambaye sasa hivi nimemkuta TBC kwa muda wake alikuwa ni Mzee Salum Bonde, akina Ahmed Jongo, Omar Jongo, akina huyu wa Mwanza alikuwa nani, Chilambo Dominic, Charles Hillary.
Chilambo Dominic.
Hawa wamekuwa ni chachu kubwa ya mafanikio yangu mimi bila kukuficha, kwa sababu wao walikuwa ni watangazaji wenye maadili mazuri, walikuwa wakitangaza ni kitu cha ukweli ambacho kilisababisha mimi nionekane mbele ya jamii. Na kweli walikuwa tukana hamu akimsikia Nasoro Hamduni nani, marehemu Chilambo Dominic anavyotangaza, Charles Hillary, akina Mzee Salim Bonde na wengine akina Omar Jongo, marehemu Mzee Omar nani Ahmed Jongo, mtu wa maguu 18, walikuwa kweli, na ukifika wanakotazama wanavyotangaza, ukiwa wanasema kweli hawa watangazaji walikuwa na maadili. Kwa hiyo TBC imefanya kazi kubwa sana, maendeleo yangu binafsi na maendeleo makubwa kabisa ya mpira ambao mpaka leo tunajivunia kabisa TBC hiyo.
Na asili ya kipindi hiki cha Wapo Wapi ni wazo la mkurugenzi mkuu Ayubu Rioba Mara tu wakati wa fainali za kombe la dunia ambapo Argentina alichukua ubingwa hizi zilizopita, alikutana na wachezaji wa zamani na kutaka kuweka historia ya watu wa zamani ambao walifanya mchezo wa mpira miguu uwe mpaka hivi sasa jinsi tulivyo, wakiwepo waamuzi na wengineo. Hili nalo unazungumzaje katika wazo hili?
Kwanza mimi napenda sana na nafurahishwa na nampongeza sana Ayub Rioba. Nimekuwa ni mpenzi wake au ni mshiriki wake sana. Anapokuwa na mijadala mbalimbali huwa namfuatilia sana. Amekuwa ni kiongozi bora kabisa katika kuleta mapinduzi ya kila jambo. Mnaona TBC sasa hivi mafanikio makubwa, pamoja na serikali kuiunga mkono kwa 100%, lakini ubunifu wake, weledi wake, uaminifu wake na uadilifu wake umesababisha ninyi nyote muwe katika misingi iliyokuwa bora. Ayub Rioba kweli ni mtu ambaye namkubali kabisa katika usimamizi wa taasisi hii.
Kipindi ni Wapo Wapi, tupo hapa mjini Kigoma na huyu ni Nasoro Hamduni, mwamuzi wa zamani huyu ambaye amechezesha mpira kwa muda mrefu na bado ni kiongozi, miaka 60 ameitumikia vilivyo katika medani ya mchezo wa mpira wa miguu. Nasoro Hamduni, misingi ya mchezo wa mpira wa miguu pia iliyowekwa mashuleni zamani. Kulikuwa na vipindi vya michezo na pana shaka na wewe ni mmoja kati ya ambao umefaidika na walimu ambao walifundisha michezo katika kipindi hicho katika ile sera ya elimu na shule za msingi na sekondari na kadhalika. Hili unalizungumzaje?
Ni kweli serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu miaka si tunasoma miaka ile ya 70 mwanzoni kulikuwa na sera ya michezo, na hii ndio zao lake kubwa. Mimi namkumbuka Makunga, nafikiri ni mwandishi wa habari, ni mtu ni Makunga.
Teofil Makunga, sawa sawa.
Naamini yule ndio mwalimu aliyenifundisha mimi mpira wa miguu na ndio alikuwa kiongozi wangu. Unaona jinsi gani ambavyo tasnia ya habari ilivyoshiriki moja kwa moja katika kuleta maendeleo ya mapinduzi shuleni. Unaona jinsi gani serikali ya muungano ilivyoweka shuleni kuwa katika vipindi hivyo, na michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA imetuibua watu wengi sana. Kwa hiyo serikali mimi naipongeza kwenye hilo jambo, na ndio misingi mikubwa kutusababishia sisi tupo hapa. Lakini sasa kwa sasa hivi serikali inaendelea kushiriki sana, isipokuwa tu kwamba tujitambue sisi wenyewe washiriki kwamba je, kwenye michezo sio tena swala la upuuzi. Swala la michezo ni ajira ambayo sasa hivi inatusababisha mpaka sisi leo maisha yetu asilimia kubwa inaendana kwa swala la michezo. Tunaipongeza serikali kwenye hilo jambo.
Nasoro Hamduni, Tanzania imepata viongozi kadha wa kadha katika shirikisho la mpira, ukianza na enzi hiyo FAT mpaka hivi sasa tupo na Rais Karia, na amekuwa na juhudi kubwa sana. Nyuma kulikuwa na Leodegar Tenga, kina Muhidin Ndolanga na wengineo walifanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba mchezo wa mpira wa miguu huu unakuwa. Pengine una lipi ya kuwazungumza katika misingi ya mchezo wa mpira wa miguu ambayo wameiweka mpaka hivi sasa tukiwa tunang'ara?
Hakika pamoja na kuwazungumza hawa wote viongozi wetu wa juu kabisa katika mpira, mimi nimefurahishwa sana na misingi walioiweka, na hii imemsababisha rais wetu Karia ni mtu ambaye ni msikivu, mtiifu, mwadilifu na mwaminifu katika swala la soka. Amekusanya yote akina Mzee El-Mamri, Mzee Mohamed Musa marehemu, wote wale marehemu, Mzee Ndolanga marehemu, kachukua mikoba kutoka kwa Mzee Tenga. Hakika kabisa misingi aliyoweka viongozi wetu ulikuwa ni bora, na hasa Rais Karia. Rais Karia kwa nini imekuwa bora zaidi? Ameweka sayansi nzuri sana, ametengeneza kanuni nzuri sana za mpira ambayo imesababisha ionekane timu yetu ya taifa kufanya vizuri. Leo timu ya taifa inagombania katika ushiriki na ni mashindano ni ya kuchukua timu taifa bora katika Afrika. Vilabu vyetu Yanga na Simba leo viko katika vilabu bora kabisa. Leo tunaogopewa vilabu vyetu hata vya kina Twiga Star, unaona jinsi gani hawa Simba Queens walivyoingia kule, unaona JKT sasa hivi wanakwenda kushiriki, tunaogopewa. Lakini pia ametengeneza misingi mizuri. Sasa hivi amerudia kwenye swala la taaluma ya waamuzi. Hakika sasa hivi mnaanza kuona waamuzi wetu wanaanza kuteuliwa kwenda nchi za nje. Na hii ni jinsi gani? Wakati yeye amekuwa katika madarakani akaona mimi nimsaidie katika nafasi hiyo ya usimamizi wa waamuzi, kuniteua kama mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, na aliniitisha na kuniambia yafuatayo: nimekuteua wewe kwa sababu umekwisha mwamuzi wa kimataifa, ni mtu ambaye sasa hivi una umri ambao una hakika kabisa wenye busara. Hakikisha kwamba busara zako na uadilifu wako na sifa zako za nyuma, hakikisha kwamba tunapata waamuzi. Na wewe unaona jinsi gani sasa hivi tunaanza kutoa waamuzi wa kimataifa. Nchi yetu imekwenda katika mpira, kwa sababu huwezi kusema kwamba timu za taifa, timu za Simba na Yanga ni bora zaidi bila kuweka waamuzi. Sasa hivi waamuzi wetu wako bora, na naamini kabisa kombe la dunia linakuja au AFCON inakuja, tutapata waamuzi wazuri zaidi kwenye hilo. Lakini yote ni shauri ya Rais Karia.
Na wakati wa karia yako hiyo ya uamuzi ukiwa bado kijana kabisa, tumeona baadhi ya picha zako hapa, ni changamoto zipi ambazo ulikumbana nazo Nasoro Hamduni? Maana najua katika mchezo wa mpira wa miguu lazima kuwe na songo mbingo za hapa na pale.
Ni kweli changamoto ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Changamoto ni sehemu ya kazi ya mwanadamu. Ni kweli, lakini sasa katika wakati huo si changamoto tulizopata ni kwamba kwa mfano mimi nilianza bado mdogo sana katika swala tasnia hii, kwa sababu leo nina mwaka wa 39 kwenye tasnia hii ya mpira wa miguu. Kwa hiyo elewa jinsi gani nilivyoanza huko nyuma, tena kwa ngazi za juu, sio kama nilikuanzia, hapana, kwa ngazi za juu ni miaka 39. Sasa uone jinsi gani nilivyoanza kwa umri mdogo. Changamoto niliyoipata sana ni ugeni, kwamba unaanza kuchezesha mpira unakuta wachezaji wengi ni wazee, yaani wana umri mkubwa zaidi yako wewe, na mimi ndio niliotoa sura ya kutaka waamuzi vijana katika nchi hii. Mimi ndio niliongoza kabisa, kwa maana naanza kuchezesha mpira mimi mpaka watu wanashangaa katoto au mtoto atachezesha mpira, lakini hivyo jinsi kuchezesha mpira na kweli na Mwenyezi Mungu alivyonipa ujasiri nilifanya vizuri kabisa. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo sasa changamoto zilizokuwepo ni hizo, ugeni pamoja na kuchezesha watu nani, lakini naamini kabisa ukisimamia sheria 17 za mchezo wachezaji watakuheshimu. Tuliheshimiana nao na nawapongeza sana wachezaji wa zamani, na wenyewe walikuwa ni walezi na mchango mkubwa kwangu mimi.
Kuna story moja ulinipa kwamba kuna timu iliwahi kuingia uwanjani ikitaka ichezee mpira wao mpya kabisa, kwa imani zao wanazozijua wenyewe. Ulichukua uamuzi wa kusema kwamba lete umchezee mpira. Matokeo yalikuwa ni nini?
Ni kweli miaka ya nyuma kweli tumetoka mbali kidogo. Mimi nakumbuka mechi moja nilichezesha Simba na Yanga, nilipewa mipira kwenda kwa kuijaza miwili tu. Lakini nilivyotoka uwanja wa Karume pale nilifuatwa na watu moja kwa moja mpaka yani wanakulinda. Wewe fikiria, tumekwenda pale mipira unaipeleka uwanja wa Uhuru, inalindwa na wazee pale kwamba isipelekwe mahala popote. Sasa hiyo changamoto ilikuwa ni mechi ambayo naikumbuka mwaka 92 ilikuwa kati ya Pamba na Mwanza na Lipuli ya Iringa.
Pamba ya Mwanza na Lipuli ya Iringa, wana Paluhengo.
Wana Kaluhemba. Na hawa walikuwa ni Homa la Jiji.
Ndiyo.
Umeona bwana jinsi gani ambavyo wao walikuwa, bahati nzuri Mwenyezi Mungu alijalia wakawa na uwezo wakawa na mipira mipya, lakini wakawa na mpira wao mpya miaka Lipuli.
Nani hao sasa? Pamba, Lipuli ya Iringa.
Lipuli wao walipofika pale katika mkutano wa asubuhi wanasema sisi tuna mpira mpya, tunaomba tuchezee na nini, mipira unajua ni ya zamani na nini, tunaomba waamuzi. Tukawakubalia, hakuna shida. Kwa wakachukua ule mpira tukauchezea, lakini baada ya dakika 90 wakafungwa magoli 5 na mpira wao.
Na mpira wao mpya.
Na baada ya mpira nikawachukua mpira nikamkabidhi captain, mpira wenu huo. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo mpira sio kwamba ndio unaocheza, una wachezaji ndio wanaocheza namna ya kudumbukiza golini.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio
Kipindi ni Wapo Wapi kikizungumzia kuhusiana na watu ambao au wadau waliowezesha au walioweka misingi katika mchezo huu wa mpira miguu mpaka hapa tulipofikia hivi sasa, tukiwa tunakwenda vizuri. Wachezaji wa zamani, waamuzi, watangazaji na wadau kadha wa kadha, wakiwemo pia viongozi tutakuwa tunazungumza nao, na hata mashabiki. Kuna mashabiki ambao wamepambana kuhakikisha kwamba mchezo wa mpira wa miguu unakwenda mbali. Namkumbuka yule mshabiki mmoja wa Mwanza alikuwa anaendesha baskeli yake Pamba inapocheza ya Mwanza. Unamkumbuka mwingine Morogoro alikuwa anajipaka paka si nani jamaa yule, nakumbuka oh?
nawakumbuka sana. Alafu kulikuwa na mzee mmoja Dar es Salaam, alikuwa sijui mzee nani yule, alikuwa anazunguka uwanja mzima ananyosha kidole juu, washabiki wa Simba na Yanga. Kwa hiyo zamani washabiki walikuwa na mchango mkubwa sana, na unaona jinsi gani hata hawa ambao ni wa, mnasema kwamba kwa Kiingereza mnasema comedy, hao wachekeshaji hawa walikuwa wapenzi wakubwa sana wa mpira, na walikuwa wakiingia uwanjani, wao walikuwa wanaruhusiwa kabisa kuingia uwanjani
Yule wa Morogoro alikuwa anaitwa Ya Mungu.
ya Mungu. Umeona bwana, siku na mtu mmoja alikuwa mzee Mbegu pale Dar es Salaam.
Mzee Mbegu, sawa.
Mzee Mbegu ni jinsi gani hata hapa Kigoma tulikuwepo, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa marehemu sasa hivi alikuwa Hasani. Yeye alikuwa wakati RTC Kigoma ilipanda daraja, alikuwa ni mshabiki mkubwa wa Yanga. Basi alikuwa na uwezo wa kuvaa nguo za Yanga, nakwambia anatoka kutoka Kigoma Ujiji mpaka Kigoma, alikuwa anafanya kazi reli kule. Basi anakwenda na nguo zake barabarani, hapandi hata basi, watu wanamtangalia. Lakini jinsi hapa kulikuwa na wazee maarufu sana, walikuwa wapenzi sana. Kulikuwa mtu mmoja anaitwa marehemu Mzee Kisamaki, alikuwa marehemu Mzee Omar Alhaji Omar Mitumba, mzee mmoja maarufu sana wazee wa Ujiji. Walikuwa Simba na Yanga ikichezwa mzee, si tungali wadogo, wanaitana mahala basi wanapeana vyakula. Kwa hiyo huu mfumo wa washabiki wa kupeana vyakula, kunyolewa nywele, kupakiwa nguo ilikuwa tangu miaka si tungali wadogo kabisa, miaka 70 nimeiona hiyo. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo washabiki kama hao, wapenzi kama watu wapongeze sana, kwa sababu walikuwa na ushabiki wa ustaarabu, sio wa leo wanaanza kupigana uwanjani.
Naam, Nasoro Hamduni, tuzungumzie kuhusiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumepata viongozi wengi sana toka awamu ya kwanza mpaka hivi sasa awamu ya sita, na hao wote walikuwa wakisisitiza swala la michezo kwa sababu ndiyo ambayo inaleta umoja, amani na mshikamano. Mama Dr. Samia Suluhu Hassan hivi sasa amekuwa ni chachu kubwa sana katika mchezo wa mpira wa miguu. Umeona akiwa anaahidi baadhi ya timu zinaposhiriki akitoa fedha kwa ajili ya kufanya vyema. Hii changamoto unaizungumziaje?
Ni kweli jamani, mama mwacheni aitwe mama. Hakika kuwepo kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sisi wana michezo imekuwa ni faraja kubwa sana, na kweli anajua kulea. Ameonyesha jinsi gani kina mama au mama yeye jinsi anavyolea watoto. Leo unaona jinsi gani anavyotoa ndege, timu zinakwenda, timu ya taifa anavyowapa pesa, timu zinapewa viwanja, timu zinapewa nani, yeye mwenyewe anakwenda uwanjani. Umeona kwenye sherehe za Simba amekwenda kuingia katikati ya uwanja anahutubia, anakaa mpirani mpaka mwisho. Na isitoshe ni mama, tunampongeza sana kwa mimi. Lakini ni jinsi gani Mama Samia, tumzungumzie Mama Samia kwamba ni mmoja kiongozi bora, lakini ameipata wapi? Ukianza kwa Mwalimu Nyerere, ni zao la Mwalimu Nyerere, likaja la mzao la Mzee Mwinyi. Jinsi gani Mzee Mwinyi mpaka anakwenda uwanjani kwenye fainali mwenyewe unaona jinsi ilivyo. Mzee Mkapa katueleza sana, katuanjia uwanja mkubwa kabisa wa kisasa. Amekuja Mzee Kikwete, ndio usiambiwe kabisa, yule ni mpenzi ambaye huwezi kuamini. Mzee Magufuli ndio usisikie kabisa ni jinsi gani alivyokuwa mkali kabisa kwenye swala la michezo. Lakini kaingia mama, hatumii ukali, anatumia upole, anatumia rai. Kweli mama ameonyesha mama, na sisi wana michezo hakika tunampenda sana, na sisi hata waamuzi tunamfariji, tunafarijika kuwepo kwake yeye.
Nasoro Hamduni, hivi sasa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia amefanya kazi kubwa sana katika mchezo wa mpira wa miguu na amekutunuku hiyo nafasi kama ukiwa msimamizi wa waamuzi. Tumekuwa na changamoto kidogo ya kupata waamuzi katika michuano mbalimbali mikubwa ya kimataifa. Tunapata wanakwenda kuchezesha michuano hii ya AFCON, michuano hii ya vilabu, lakini bado katika michuano mikubwa mikubwa ikiwezekana mpaka kwenye kombe la dunia. Mtazamo wako ni upi katika hili?
Ni kweli Rais Karia katika kitu alichofanikiwa zaidi kwanza ni kutengeneza misingi bora kabisa ya utawala, na alichofanikiwa zaidi ni kuangalia jinsi gani maendeleo ya mpira wa miguu yanapanda, lakini ameingia zaidi na kuhakikisha kwamba sasa maendeleo ya waamuzi yanatakiwa rasmi. Na katika uteuzi wake kama nilivyozungumza mwanzo, tumekaa naye kunipa sera yake kwamba yeye ndio kiongozi ambaye ndio dira yetu kubwa kabisa. Amenieleza kwamba tunakupa usimamizi, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, hakikisha waamuzi wako pamoja na kuchezesha mpira vizuri ligi ndani na kuipaisha ligi, lakini hakikisha wanakwenda kimataifa. Sasa hivi Rais Karia yuko bega kwa bega na kamati ya waamuzi, amekuwa ni mshauri wetu mkubwa kabisa. Katika watu ambao sijawahi kuona katika mafanikio ya kazi hakuna kama Rais Karia. Hata siku moja hajaingilia utendaji wa kamati, isipokuwa anaweza akiliona atakushauri, mwenyekiti, nimepata hili, mwenyekiti kuna hili, njoo Dar es Salaam uhakikishe kwamba unazungumza na viongozi wenzio, mnaweka sawa. Na mnaona sasa mafanikio yanaanza kutokea. Ninaamini kabisa na mwezi unaokuja unaona waamuzi wetu wana wameteuliwa na kwenda kwa ajili ya qualify hizi kombe la dunia, wanakwenda kati ya Cameroon na Mauritius, anakwenda Arajiga, anakwenda Kasimu Mpanga, anakwenda Ramadhani Kayoko, umeona bwana, na anakwenda huyu nani mwenzetu huyu mwingine waamuzi wangu na nawasahau, lakini wote wanakwenda katika manani yayo, na Mohamed Mkono wanakwenda kwa ajili ya qualify hili jambo. Mnaona jinsi gani ambavyo sasa tunaanza kupata nafasi. Lakini haya yote nini? Siasa ya nchi hii ni kuhakikisha kuwa na marafiki, kuheshimiana, kukaribishana. TFF Rais Karia ana mahusiano mazuri sana na CAF, ana mahusiano mazuri sana na FIFA. Mmeona Infantino amekuja, Motsepe amekuja, vilabu vyote vimekuwa. Zamani ilikuwa ni wakimbizi kwa ajili ya vita, sasa hivi kuna wakimbizi wa mpira wanakuja kuchezea mpira Tanzania. Hatusemi kwa lugha mbaya, wakimbizi namna gani? Kwamba nchi zao wanaona kabisa kwamba hazifai kuenda kucheza mpira kwa usalama, wanakuja wanapokelewa vizuri, mafanikio makubwa vizuri, na amekuwa kila mechi Rais Karia anakwenda. Kwa hiyo ni mfano mzuri sana wa kuigwa.